Shahada.
Serikali imekubaliana na hatua zilizoanza kuchukuliwa za kuangalia upya na kuufanyia masahihisho muundo wa utumishi ili kila mmoja alipwe stahili yake kwa mujibu wa nafasi, muda wa utumishi na kiwango chake cha elimu. Kwa upande wa chuo, ni lazima kitafute njia mbadala za kupata fedha ikiwemo kuchukua mikopo na kuanzisha miradi ya maendeleo itakayoleta faida kwa chuo. Niwahamasishe kuwa hii ni fursa nzuri kwa wanataaluma kuonyesha uwezo na umahiri wao katika kubuni miradi itakayosaidia chuo kujipatia mapato. Licha ya kuwa ni sehemu ya kuwaweka pamoja na kuwaunganisha wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ili kupata taaluma, chuo kikuu pia kina wajibu wa kuwa na ushirikiano na vyuo vingine kwa lengo la kujifunza mambo mapya, kubadilishana uzoefu na kushirikiana katika masuala mbalimbali ya kitaaluma pamoja na kufanya tafiti mbalimbali.
Tunataka tujenge ukaribu sana sasa na SUZA. Naposema ukaribu, manake tunachokitaka kwa upande wa serikali, mtazamo wa serikali, masomo tunayosomesha, basi vijana wetu wale ambao wanamaliza kuhitimu wasiweze kufanya kazi tu katika, wakiingia katika soko la ajira, wasio wanaweza kufanya kazi Zanzibar au Tanzania bara, lakini kote kwa upande wa bara la Afrika, ikiwa watakwenda sehemu za Arabuni au katika bara la Asia, Amerika, basi waweze kufanya kazi wakijiamini kwamba yale ambao wamesomea wataweza kuyajitumikia katika maisha yao.
Hata hivyo, baraza limefanikiwa kutatua changamoto hiyo na kufanikisha katika kipindi hiki cha masomo cha mwaka 2020 na 2021 kumaliza utengenezwaji wa mwongozo wa upandishaji madaraja, yani promotion guideline, na sasa utaratibu huo umeanza rasmi, ambapo baadhi ya wahadhiri waliostahiki tayari wamepandishwa madaraja wanayopaswa kuwa nayo.
Utoaji wa wahitimu wengi namna hii si wa bahati nasibu, bali umetokana na juhudi kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha kuwa wananchi wanapata elimu katika kila ngazi na kila kiwango ili kutetea azma ya mapinduzi ya Januari mwaka 1964 ya kuwaletea wananchi maendeleo katika kila sekta ikiwemo elimu.
Vile vile wahadhiri hizi